Siku za hivi karibuni kumeibuka uhalifu mpya wa kimtandao ambao unafanyika kwa kutumia kirusi kijulikanacho kwa jina la ModPOS Malware chenye uwezo wa kunakili taarifa za kibenki. Kwa kutumia kirusi hicho, inasemekana zaidi ya taarifa milioni 5 za benki zimeibiwa na kusababisha mamilioni ya fedha kuingia mikononi mwa wahalifu wa mitandao. Kulitazama hili hapa studio tunaye Yusuph Kileo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya mitandaoni. Karibu sana.
Asante sana.
Tungependa kufahamu tu kwanza hichi kirusi ni cha aina gani na kimetoka wapi? Maanake ni swali kubwa sana watu wanajiuliza.
Kimsingi ni kwamba hichi kirusi kimegundulika ama kimeweza kubainika kuja kwa kasi katika sherehe za Thanksgiving na kimebainika nchini Marekani katika zile point of sales, kiasi kwamba kimeweza kuathiri miamala inayofanyika watu wanapofanya manunuzi katika zile mashine za kutolea fedha, za kulipia fedha. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba ni kirusi ambacho kimebainika nchini Marekani na ni kirusi ambacho tumekubaliana kimsingi kwamba hakijawahi kutokea tena. Ni kwa mara ya kwanza, ubunifu uliotumika ni mkubwa sana na mpaka sasa tayari mamilioni ya pesa yameendelea kupotea kupitia kirusi husika.
Na kirusi hichi labda kinafanya udukuzi kwa taarifa za kibenki tu au kuna maeneo mengine pia?
Kimsingi ni kwamba unajua kirusi hiki cha ModPOS Malware kimeingiliana na udukuzi wa VTech. Kutokana na kwamba ilikuja wakati wataalamu wa usalama wa mitandao wako katika mjadala, tuliunda jopo la watu wa aina tatu. Aina ya kwanza ni watu ambao watakuwa wanatafuta hasa kilitokea wapi. Aina ya pili ni watu ambao walikuwa wanaangalia namna gani ambayo tunaweza tukafanya ile awareness, watu waweze kupona, kuweza kujizuia kutokana na hichi kirusi cha ModPOS. Lakini vile vile kukawa kuna aina ya tatu ambao watu ambao wanatafuta suluhu kwamba ni nini, wanashirikiana hizi kampuni za antivirus tofauti tofauti kuweza kupata kutatua tatizo ambalo lipo. Lakini wakati shughuli hizo zinaendelea ndio ilipokuja VTech sasa wakadukua, tukahamisha nguvu kwenda kwenye kuangalia taarifa za udukuzi za picha za watoto na nini zilizoweza kujitokeza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba yamekuja mawili kwa wakati mmoja, ambapo yamesababisha sasa hali unaona kama ilivyo sasa kwamba ikaonekana ni uhalifu ambao umekuja na haujawahi kutokea tena katika historia ya uhalifu mtandao duniani.
Na labda kwa upande wa Afrika sasa, usalama wa taarifa za kibenki ukoje baada ya kupatikana kwa kirusi hiki?
Kikubwa kwanza, hizi haziathiri sana mabenki. Unajua wamebadilisha namna ya kuleta huu uhalifu. Mwanzo ilikuwa inaathiri mabenki na tukapata suluhu katika masuala haya ya ATM. Kwa hiyo sasa hivi inaathiri point of sales. Pale unapofanya muamala wa biashara, sasa kile kirusi kinakuwa kinachukua pesa zile kutoka katika, kinachukua taarifa zile za kadi za watu unajua ukilipa kwa kadi inaingizwa sehemu hivi. Kwa hiyo inachukua zile taarifa za kadi alafu inapoteza pesa za watu. Na vile vile pesa zile ambazo zimeingia kwenye zile point of sales pia zinaibiwa. Kwa hiyo hii ni aina nyingine ambayo ilikuwa haijawahi kutegemewa kwamba watu wangeweza kutarget hizo mashine za POS.
Na labda sasa nini kifanyike baada ya kutokea hali hii?
Kikubwa kimsingi ambacho tumekubaliana kwa sasa, kwanza tumeona kwamba tuna changamoto ya kuwa proactive. Yaani tunasubiri kwanza tatizo litokee, alafu baadaye ndo tunakuja tunaangalia nini kiwe suluhu. Kwa hiyo tumeona kwamba lazima kuwe mataifa yote tumehamasisha kwamba wao wanajaribu kufanya taratibu za kuchunguza vitu mapema kabla havijatokea ili tuweze kuhimili vishindo vya wahalifu mtandao. Lakini kubwa zaidi tumehamasisha kwamba sasa hivi swala la awareness ambalo tulishafanya mwezi wa 10 liwe endelevu na liendelee kwa kasi ya tofauti, kwa sababu tumeona kwamba kimsingi mambo yote haya yanayotokea ni kwa sababu tu ya changamoto ya kutokuwa na awareness ya kutosha ya masuala ya uhalifu mtandao.
Na labda sasa kwa sasa hivi wakati taratibu zinafanyika, wateja ili wawe na imani na taasisi za kifedha wafanye nini?
Kimsingi sasa hivi tumehamasisha kwamba zaidi unapofanya malipo kutumia cash unakuwa kidogo kwenye safe side. Lakini unapotumia sasa kadi na kirusi cha ModPOS kiko pale kinaleta madhara zaidi. Kwa hiyo tumehamasisha watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwanza kumbuka kirusi hichi bado kipo upande wa wenzetu huko nchi zilizoendelea. Lakini kutokana na kwamba suluhu imekuwa ngumu kupatikana, huenda kikarudi mpaka huku kwetu kipindi hichi cha sherehe za kuelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo Kimsingi watu wa miamala hii wanaofanya kwenye maduka ya kununua vitu na kadhalika, wanapotumia cash kidogo wanakuwa katika safe side, wakati suluhu bado inaendelea kutafutwa.
Tunakushukuru sana.